Wenye pochi wa mwage mikwanja, presha iwe juu kwa kelele za njanja, acha usifosi ya kiwanja.
Na mpenzi msikilizaji, kwa mara nyingine tena in the first time kupitia masafa 91.2, background ambayo imebless share leo inatoka kwa kijana fulani hivi ambaye anajulikana kwa jina la Weldon Msafi. Track inaenda kwa jina la Jipinde, ndio kwa mara ya kwanza kabisa inasikika vrema hapa ndani ya WJ show number mako, kama unavyojuaga nini SPITO na Sapna of course kama dawa eh.
Yes.
Kwani nyinyi mnasemaje?
Tunasikiliza goma fulani hivi la kuchezeka. Yep, kivyangu naweza nikasema kijana ngoma yake naisikiliza mimi naona iko poa. Kivyangu binafsi ni ngoma fulani ambayo mnaweza mkaamshaamsha zile amshaamsha. Yep, siwezi kuiongelea sana lakini nampa big up kajikaza. Labda SPITO anaweza akasemaje?
Eh bana, mimi mwemwere. Unajua kwamba hizi rhythm ni miziki ambayo waga ninatamani sana.
Yeah, vitu vya vibe.
Kwa sababu vitu vya kurusha vumbi ndio vitu vyangu.
Hebu cheza na mic yako kwanza kidogo SPITO ili tuende sawa. Hebu cheza na mic yako alafu tuende sawa.
Okay, nafikiri iko safi. Yeah.
Kwa hiyo unasemaje baada ya kumsikiliza Weldon Msafi? Track yake inaenda kwa jina la Jipinde.
Mi swala za kurusha vumbi ndio za kwangu. Alafu hapa hivi tunaendana kwa tano tano tano.
Yep.
Yeah.
Mm.
Kizazi sana. Tayari track hizi zinapatikana huko mjini YouTube, ana track kama ngapi hivi ambako unaweza ukaenda wewe mwenyewe then ukasubscribe, ukalike, ukashare, ukacomment, utaonekana wa kizazi sana. Ni kijana wa hapa nyumbani na ndo hivyo anakuja, lakini nilipopata nafasi ya kupiga naye story kama unavyojuaga nini ile kutafuta chemistry, mwamba anathibitisha kabisa kuwa endapo akipata nafasi nzuri, endapo akipata mapokezi mazuri, akipata mashabiki ambao wanaweza kumpokea, anaweza kafanya vitu vizuri vikubwa vya kuishangaza dunia.
Yep. Yeah. Yes. Yeah.
Kwa hiyo anaomba nafasi, anaomba mashabiki wamshabikie, wampende, wampokee, si unajua zile, ili mwisho wa siku mambo yawe kama mambo, sijui tunaelewana eh?
Yep. Yeah.
Kwa hiyo.
Kabisa.